Taarifa yetu kuu, mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amewaonya wale wanaoazimia kuzua ghasia ili kuyumbisha serikali kwamba watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Rais alisema kuwa hatayumbishwa na hatoruhusu ghasia kupitia maandamano kutatiza maendeleo humu nchini.
Katika hatua ambayo haikutarajiwa, Rais William Ruto aliagiza kwamba waporaji watekezaji ama watekelezaji wanaochukua fursa ya maandamano walemazwe.
Mali ukishuhudiwa nchini mara mbili katika muda wa chini ya majuma mawili, huku tukio la hivi punde zaidi likijiri wakati wa maadhimisho ya siku ya Sabasaba. Rais anaonekana kuchoshwa na hali hiyo. Rais anasema kuwa kuna mpango maksudi wa kutatiza serikali yake kwa lengo la kuipindua.
Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya, na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana, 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 hapana.
Ruto alionya kwamba serikali yake haitamsaza yeyote anayenuia kuzua rabsha na kuyumbisha nchi hii.
No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. I will protect property ya wananchi wa Kenya, maisha ya wananchi wa Kenya, biashara ya wananchi wa Kenya. It is the responsibility of the government of Kenya, which I lead, that is going to make sure hii vita ya kuharibu mali na kuchoma biashara ya watu itakoma.
Rais aliwashutumu wapinzani wake kwa kutumia hali ya kutamauka kwa vijana kuendeleza uwezo wa kisiasa kwa njia zisizofaa.
Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui.
Ruto aliwaagiza maafisa wa polisi kuwapiga risasi miguuni waporaji na watekelezaji wanaochukua fursa ya maandamano.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki
Kuteketeza vituo vya kiusalama, akivitaja kuwa vitendo vya ugaidi. Alisema ameazimia kuhakikisha udhabiti wa taifa.
Mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya.
John Jacob Kuria, Darubini.